Mimi na familia yangu nilisafiri, nilienda chini na mama mwenye nyumba, tulifika salama hapa, tukafika salama, tukarudi salama.
Ndio. Amen.
Nimerudi sikuonekana, ila kulikuwa na changamoto ambayo nilikuwa nashughulikia dogo zangu kuhusiana na ofisi nilikuwa nataka kufungua. Namshukuru Mungu, nilimshirikisha baba, aliomba na ofisi wamefungua na maendeleo ya ofisi yanaendelea vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Amen. Haleluya na Mungu. Mwingine mwenye shuhuda, karibu, nafasi iko wazi. Haleluya. Haleluya. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na kila jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nilikuwa mgonjwa ila sasa ni mzima. Bwana asifiwe sana. Mungu amenitendea, nimeona Mungu akinitendea wakati wote. Mungu amenipigania. Na mimi sasa ni wakati wa kuweza kuonesha ushirikiano kwa Mungu kuwa sifa na utukufu vyote narudisha kwake kwa kuweza kuniponya. Mimi sasa ni mzima na shughuli zangu zinaendelea, japokuwa shetani anataka kunipiga kiuchumi, lakini Mungu ameona namna ya kuweza kuishi. Bwana asifiwe sana. Nilisafiri, nilikuwa nipo Mwanza. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuwa kwenye maombi, lakini Mungu nimeona akionekana. Nimerudi salama, nimekuta familia yangu iko salama.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen. Makofi na Mungu. Kwa sababu anaweza kutulinda ni Kristo pekee. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mimi pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Wapendwa, nimepitia wakati mgumu sana hapa katikati. Ilifikia hatua kwenye ile wiki mchungaji alitangaza tukafanya kazi ya uinjilisti kule, mimi nilikwenda kwa moyo mmoja na tulifanya kazi ile kwenye mazingira magumu, lakini tumshukuru Mungu kupitia huduma ile mimi nimeona wapendwa, Mungu amenitendea.
Amen.
Nilipitia wakati mgumu, yani ilifikia hatua hata kazi nilikuwa nafanya ilitoweka.
Ndio.
Yani sikuwa na biashara yoyote, nikawepo tu. Wamama wanafahamu, wakiniomba mchango nawaambia subiri, sina fedha kwa sasa. Lakini nimeendelea kumsihi Mungu, nimemuomba Mungu. Ilikuwa siku ya Alhamisi asubuhi, nimeamka natafakari, Mungu nitafanya nini? Mbona sina kazi, nitaishije? Kanisani nadaiwa. Tazama Mungu, nimefanya kazi siku 14 nimekutendea wewe, lakini Mungu tazama, kwa nini sasa, kwa nini niwe hivi? Nimemaliza kuomba pale asubuhi, nashuka kitandani, simu napokea.
Amen.
Sitaki kumtaja, ni mpendwa wa hapa. Ananiambia, mpendwa, una kazi gani? Nikamwambia sina kazi.
Ndio.
Tunataka kwenda sehemu, tunataka tukualike na wewe twende pamoja. Nikamwambia sina nauli ya kunifikisha huko. Imefikia hatua ngumu sana. Unajua wewe umeharibikiwa baada ya kujiunga kwenda kanisani. Umekwenda kanisani, imekuwa kanisani kanisani, tukitafakari tu kwamba tukusaidie ili ufanye kazi, uweze kufanya kazi, muda mwingi wewe ni kanisani. Wewe na Yesu. Sasa kwa sasa hivi sijui utaishije.
Ndio.
Nikamwambia Mungu mwenyewe ndio anajua.
Amen.
Akaniambia hivi, tafuta 30,000 nikukopeshe gunia la mkaa uanze kuuza. Yaani nimpe 30,000 anipe gunia la mkaa. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Nilipokata simu nikasema, Mungu, kwa nini nimedharauliwa? Nimeomba Mungu ninyanyue kwenye viwango tofauti.
Ndio.
Yaani nipewe gunia mimi la mkaa nianze kuuza 1,000 moja. Bwana, nataka ufanye kitu.
Amen.
Hii ni dharau. Naomba uniinue Mungu. Nikawa natembea pale nje. Yaani kama dakika 5 tu amekata simu yule mpendwa. Na ule simu inaingia nyingine. Napokea namba mgeni kabisa. Tunaongea na Esther Daudi kutoka Kahama, nikamwambia ndio.
Ndio.
Tumekukumbuka. Wewe ni mfanyabiashara, tulifanya kazi pamoja na wewe kwa muda mrefu, lakini ghafla namba yako ilitoweka. Tumejitahidi kufanya mawasiliano na watu ambao walikuwa karibu nao, tumepata namba yako.
Ndio.
Tunaomba sasa hivi kama utaweza, nenda stendi kapokee mzigo wako.
Amen.
Wapendwa, niliona
Haleluya.
nikasema Mungu kweli upo.
Amen.
Ni kweli au huyu jamaa ni tapeli? Nikampigia, umesema nenda stendi, kuna gari liko kule, kachukue mzigo wako.
Amen.
Akanipa na jina la gari, nikaenda wapendwa.
Amen.
Nafika naambiwa wewe ndio Esther, nikamwambia ndio. Bosi ametupigia tukupe belo la mitumba.
Amen. Haleluya na Mungu.
Nikapokea belo Ile nikarudi nyumbani.
Amen.
Nikampigia kama, lakini asante nimepokea mzigo, lakini nilifikia hatua ngumu mpendwa, sina fedha kwa sasa. Uwe na amani, naomba ufanye kazi, natambua uwepo wako.
Amen.
Mimi ninakujua, naomba ufanye kazi.
Amen. Amen.
Uwe na amani.
Amen.
Wapendwa, nilikuwa nadaiwa. Mauzo ya kwanza nilikuwa yapata, nikasema Mungu, kuna mpendwa alinikopesha fedha, lakini tazama mpendwa huyu nimemkwaza na mimi sitaki kumkwaza. Nikachukua fedha ile nikamlipa yule mpendwa. Nikasema Mungu, unajua kusudi la huyu mtu kumfungulia, kumpa namba yangu tena kwa mara nyingine. Wapendwa, nilikuwa nimesahaulika. Mungu amerudisha kibali kwangu.
Amen.
Nikiwa naendelea kuuza lile belo, namba nyingine ikaingia. Tunaongea na mama Neema kutoka Kahama, nikasema ndio. Mpendwa, tulikuwa tukifanya kazi na wewe kwa muda sasa zaidi ya miaka 5. Kwa nini ulikuwa hupatikani? Kama namba yangu ni ile ile, sijawahi kubadilisha na sijawahi kuibiwa simu. Tumekutafuta sana. Sasa hapa ninapozungumza kuna gari iko njiani saa 12 jioni, naomba ukapokee mzigo.
Amen.
Wapendwa, yani sikuamini. Ni furaha ambayo ilipitiliza viwango.
Amen.
Karuka nyumbani. Nasema Mungu umeniona kweli, kibali changu walininyang'anya. Nilivyomuita Mungu mahali hapa nikasema nahitaji kibali changu kirudi. Bwana amekirejesha.
Amen.
Wapendwa, kutoka Alhamisi mpaka siku ya leo, yani ninapoyashuhudia haya, kuna beo liko pale nimetoka kulipokea.
Amen.
Kutoka Alhamisi mpaka leo nimepokea mabeo manne.
Amen.
Naendelea kumshukuru sana. Naomba Jumapili nilete sadaka yangu.
Amen.
Na pia nilikuwa jamani, wapendwa, nina hali mbaya kabisa. Upande wa kuiona nyumba ya Bwana, naomba niione mimi na familia yangu.
Amen.
Naomba iwe hivyo wapendwa.
Amen.
Yaani namshukuru Mungu sana sana sana. Jamani, wainjilisti tuliofanya kazi, tulifanya kazi kwenye mazingira magumu na kila mtu aliona. Baada ya kutoka kwenye huduma ile tulipigwa wapendwa. Kila mtu akawa analia kwa njia yake. Kila mtu akimfuata mwenzake akamwambia, yaani nina hali mbaya kuliko unavyofikiria. Lakini ikawa ni siri yangu tu. Namwambia mume wangu tunatakiwa kwenda sehemu nyingine kwa ajili. Hivi hujakoma? Yaani umetoka kule hakuna kila kitu. Halafu unawaza kwenda tena. Nikamwambia Mungu anakusudi na mimi nita.
Amen.
Alinitazama tu akasema sawa, wewe mwenyewe. Lakini mimi nauli sina. Nikamwambia Bwana atafanya.
Amen.
Kauli ile Bwana ameitengeneza.
Amen.
Ameifanya njia ya wapendwa.
Amen. Hallelujah.
Jamani, tujitoeni kwa moyo. Huwezi kujua wakati na saa muda Mungu aliyokupangia.
Amen.
Mimi nimepitia wakati mgumu. Nikisema mgumu ni mgumu kweli kweli. Yaani simu zingine ziko zinapigwa za kukudhihaki. Ukiwa na roho ndogo unaweza ukamtukana mtu. Yaani utaishije sasa? Maisha yako yamekuwa ni Yesu Yesu, utakula nini? Watoto wako watasomaje? Utaishije wewe? Fanya kazi, acha mambo ya kanisani. Wewe naambia mimi siwezi kumwacha Yesu.
Amen.
Mbele. Siwezi kurudi nyuma.
Amen.
Wapendwa, yani ukiokoka, mama alitufundisha hapa, tukiokoka tuokoke kweli kweli.
Amen.
Tusiwe na makando kando.
Ndio.
Mimi binafsi nasema yani ninamshukuru Mungu sana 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 upande wangu. Yaani nilivyookoka nimempokea Mungu kutoka juu.
Amen.
Ndani ya roho yangu, japo kweli majaribu yapo yanakatisha tamaa, lakini sijawahi kuwaza ipo siku nitamwacha Yesu.